Dakika zinayoyoma, Dar es Salaam Derby, Yanga na Azam. Dakika zikiwa zinaelekea ukingoni, Yanga na Azam. Ndani ya hizi dakika tumeshuhudia dakika 45 za moto kabisa, timu ya Azam wakiwa wanaongoza, lakini dakika 45 za pili timu ya Yanga wamesawazisha bao. Faisal Salum wamesawazisha ukurasa wa mabao. Kisha Azam wakaongezea bao, Yanga wamesawazisha tena na bao hilo limefungwa na Faisal Salum, Zanzibar Finest. Na sasa scoreboard inasema 2-2. Azam wamenyimwa penalty ya wazi, Yanga wamepewa penalty na wamekosa. Hizi ndio dakika 90 zenye moto kweli kweli. Bado timu zote zinashambuliana kwa wakati, huyu anashambulia, huyu anashambulia. Mchezo bado hujamalizika, japo ndo hivyo. Yanga wamepewa penalty ambayo kiasi haikuwa na usahihi sana, lakini pia upande wa Azam wamenyimwa penalty ya wazi na bao la kwanza la Yanga ili haikustahili kwa gol kwa sababu mchezaji ametoa mpira nje kisha ukarudishwa uwanjani na Faisal akascore. Hizo ndo dakika 45 na dakika 45 za kipindi cha pili. Una maoni yapi kuhusiana na matokeo haya? Share kwenye upande wa comment section. Asante.